Mungu wangu amerudi tena. Badman.
Njoo basi maeneo ya huku hivi Salasala, wao walikuwa kule Salasala. Njoo. Then kuna like kama party aliniambia hivi.
Ndio.
Party nini? Ah. Akasema basi poa, hamna shida. Kwa hiyo tumeenda kwa kuna party kwa ila party ilikuwa ni ya mtu mwingine.
Ndio.
So sasa sio Konde, ni sehemu nyingine hapo tumeenda.
Ndio.
Ndio tutoka hapo. Nashangaa, unajua friend hivi ni marafiki tumeinuka, tunaondoka.
Party yenu hiyo sehemu ilisha saa ngapi? Na Harmonize alikuwepo?
Kwenye party?
Ndio.
Hapana.
Ilisha saa ngapi?
Party ilianza tangia yani hiyo party ilikuwa tangia jana.
Ndio.
Kwani ilikesha.
Okay.
Mpaka asubuhi. Kwa mimi nilikwenda pale mida ya mchana ndo alinipigia simu. Mimi nilienda kwa kule Konde ilikuwa mida ya jioni.
Ndio.
Kwa mida kama saa 10 10, bado giza haijaingia. Ndio tukawa tumeondoka muda umeshaenda kama saa 2 saa 3.
Ile video inavyoonyesha ni watu wawili tu, ni wewe na jamaa fulani anaonekana anakuchukua ile video. Yule jamaa aliyekuwa anakuchukua na unasema mpo wengi, ni vipi sasa ulionekana wewe peke yako? Ni kama mlikuwa wawili tu, wewe na Hamu.
Hapana.
Kuna kitu tunafichwa.
Ah ah.
Ah, tunamwogopa mama Kajala.
Hamna, sasa sio kwamba tunamuogopa Mama Kajala. Ila ukweli ni kwamba ndio ila mambo mengine si nini.
Ah, mbona unatutangulia mbele kwamba mambo mengine, mambo yapi?
Si hao unaosema si ila mimi si nimeshakwambia ukweli lakini mtangazaji.
Eh. Sawa, labda tunaliruka swali la msingi hapa. Unampenda Harmonize?
Nampenda, ndio maana niko naye mpaka leo.
Okay, okay, upo naye mpaka leo. Na alipokuita pale Konde Village ukaona sawa tu. Okay. Eh.
Ah,
Tutegemee pale sasa kwa wewe mjengoni pale.
kufanyaje?
Kwenye project hiyo uliyosema.
Soon kuna project, kuna vitu ambavyo inshallah Mwenyezi Mungu akipenda kama tutakuwa wazima inaweza ikafanyika kama hivyo.
Ibra anakuheshimu
Ananiheshimu.
kama shemeji
Mungu wangu. Shemeji.
au muiti shemeji?
Ati shemeji kwa nani kwani?
Ah, mimi nauliza tu, umuiti shemeji?
Mimi kama like mshikaji tu hivyo nini. Ila sina kama naye sana kivile yani.
Harmonize akimpenda mtu huwa anamuonyesha kiukweli, hawezaki yule baba kuficha mapenzi. Kwako ameficha ficha. Vipi? Hajalizika?
Sasa huko yani huko mimi sitasema sijui ni nini ni mapenzi. Mimi sina naye mahusiano. Kwa mimi nimesema na mahusiano.
Amesema iwe siri.
Wewe mtangazaji hapana.
Kwa kweli kama amesema ni siri basi tusiendelee kuuliza sana.
Hamna cha siri, yani ukweli ndio nilivyokuambia. Nimekwambia kwamba hivi na hivi na hivi. Kwa unavyosema
Wawili. Na mlikuwa wengi, kwa nini mlienda wawili?
mimi hiyo video nilikuwa nataka nionekane peke yangu, sitaki kuonekana na marafiki ambao nilikuwepo. Mimi nikienda sehemu hata yaani mimi naweza nikaenda sehemu na kampani zangu nini. Na sasa ndio nikawachukua na wao na mimi pia. Alafu
Video haina hata kelele pale, inaonekana mpo yafu. Kile kivuli kinaonyesha kabisa jamaa fulani ni mtu wa gym, tembo.
hapana, embu kama hizo taarifa umeziona wewe huko uliposema umeziona, embu kaiangalia hiyo video vizuri kwa umakini.
Nimeshaiangalia kwa makini, naona kabisa pale ni parking, vile vigai vigai vile pale inaonekana kabisa ni nyumbani mjengoni.
Hapana. Hapana, angalia wewe vizuri.
Kama mtu anasema chagua kati ya Hamo Junior na Harmonize. Ile serious serious, usije ukaharibu mambo yako hapa kwa sababu hii interview Harmonize itakufikia.
Mimi sawa imfikie.
Sasa ndio uchague hapa hapa ajue kabisa kama unamkana au vipi.
Ila mimi leo ni kivumbi leo nimekutana nacho.
Kwani mlipanga iwe siri kwa muda gani kabla mjatambulishana hadharani?
Hapana, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Hamna cha siri wala nini. Mimi nampenda Hamo Junior kwa sababu Ndio hivyo nini, tuna mahusiano.
Ah, ndo mnaogopa mtamuumiza ukisema moja kwa moja.
Nitamuumiza nani?
Amo Junior.
Sasa nitamuumizaje na kati mimi ni mtu wake?
Ah, yani ukisema tu moja kwa moja sasa hivi mimi ndo hivyo nipo kwa Harmonize.
Hapana, mimi sio kwamba Harmonize ni mtu wangu.
Kweli.
Harmonize yaani sio kwamba mtu wangu wala nini.
Ila unampenda.
Kumpenda nampenda, ila sio kwamba nampenda like eti.
Lakini sio kwamba inatakiwa utangaze hadharani, lakini unampenda.
Nampenda lakini sio nampenda kinaniliu. Kwani wewe unipendi mimi?
Ah, lakini sio kama Harmonize anavyokupenda wewe.
Atajua mwenyewe, lakini mimi nampenda kama unavyokupenda wewe hapa.
Lakini wewe unaweza kukubali kweli wewe kwenye mapenzi na mtu anakuficha ficha au kwa sababu ni star sana?
Nani yangu haifunguki?
Eh? Kwani msiweke tu hadharani mapenzi yenu yaendelee kuwepo?
Disabled.
Hatuna sisi mapenzi yoyote kaka, yaani hatuna mapenzi yoyote.
Hebu login na account yako.
Okay, kuna swali moja nilikuwa sijakuuliza. Harmonize anakupenda?
Harmonize gani?
Harmonize mwenyewe kabisa Konde Village. Oi oi. Ah, inasemaga yoyo.
Anafanyaje?
Anakupenda?
Sijui.
Kwa hiyo ulivyoona labda ulipomuona tu hata unapomuonaga tu unaona kama anakupenda.
Au ngoja nani kwa email.
Macho fulani anakuangalia.
Namba imegoma.
Au kwa sababu ana miwani waonage vizuri.
Kwanza kakaangu mimi hata sijai kufuatilia gari. Kwa hiyo ni sielewi.
Okay, neno moja kwa mpenzi wako sasa hivi, Amo Junior.
Nampenda sana, nampenda, nampenda, nampenda sana. Yaani nampenda kiasi cha kwamba yaani.
Asiwe na wasiwasi kule ulienda tu. Au awe na wasiwasi Village.
Wapi sasa? Wapi? Nimeenda wapi? Sawa, kwenda huko sio kwamba yani ndo na mapenzi na watu sijui ni nini, hamna. Yaani huko kwenda tu nimetembea kama rafiki, kama rafiki. Ila sio kwamba.
Ulifanya kazi nzuri sana mle ndani ya Blessings ya Angela. Vipi lakini matokeo yake yalivyokupokea na watu wengine, mashabiki?
Namshukuru Mungu, mashabiki wamepokea vizuri. But kuna changamoto ya watu wengine. Unajua sisi kama watu ambao ukishajiweka hivi, maneno mabaya ni mengi ambayo utaambiwa.
Ipi hapa?
Oh, kuna watu ambao wanajisikia vibaya kwenye ile video na wimbo ulivyo mzuri.
Of course, congratulations ni nyingi.
Kati ndo mdudu gani kati yao?
So, yani ni kama tu maisha, unakupata na kukosa.
Kati.
Okay. Negative comments zinazokuja zinasema nini hasa?
Yaani unakuta oh, haujafanana naye. Negative review ambazo nzuri, hongera, nini, zile congratulations, so beautiful, si nini, yani vitu kama hivyo.
Alafu positive.
Ni zile ambazo wanakwambia bwana maneno kama masharafu, si nini, maneno kibao, yani maneno kibao. Alafu anakwambia sijui wewe mbaya, sijui na nini.
Ah, kuna mtu anakuona mbaya, kuna watu hawajui kuangalia.
Nimeshangaa mimi nakwambia naonekana sijui ndo mbaya, sijui nini. Mimi nasema okay, okay.
Lakini si una kioo?
Sio.
Si una kioo nyumbani?
Kipo.
Mtu akisema mbaya wewe unafanyaje?
Sasa mimi nitafanyaje? Wewe unapohisi mimi nitafanyaje?
Kwamba unaamini.
Zaidi ya kuyapokea tu hivyo. Mimi soma mimi kila kitu ambacho kinakuja mbele yangu mimi naamini. So yani kila kitu ambacho kinachokuja yani mbele yangu yani nitaamini, yani niamini tu hivi. No. Nitatulia kwanza nichunguze kwamba ni kweli kipo hivi au hivi.
Yeah.
Ni kweli hivi na hivi. So kwamba eti from nowhere eti mtu anakuja bwana hivi na hivi na hivi na hivi, hapo hapo tu nimeshaamini. No.
Okay, kamera ile pale, hebu wachane kidogo hao wenye roho za usuda wanaokuchukia chukia. Waambie kwanza. Kwanza wasalimie, wanaonekana hawana nidhamu.
Yani kwanza mambo zenu, yani wasichana na wavulana wote, mimi siwezi nianzie wapi kwa sababu
Waambie wanafiki wakubwa nyie.
ai so anafiki ya nini? Kwanza ndo ananipaisha, nipaisheni hivyo hivyo, hapo endeleeni kunifuatilia. Sawa. Jina langu la Instagram natumia Ray Cute, Ray Kajala. Ukiandika Ray Kajala sawa, Ray Cute Msafiri sawa. Pia Rachel jina langu ndo naloitwa.
Na unawapenda
Nawapenda mimi nawachukia mashabiki yangu, yani mashabiki zangu, sorry.
pamoja na maneno yao.
Mashabiki zangu yani ambao wananiongelea mimi kwa vibaya au vizuri, nawapenda sana, yani sana nawapenda. Na mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi na mimi, niko tayari kwa sababu mimi nafanya matangazo pia, naigiza, ni video vixen nafanya pia.
Okay.
So you are welcome.
Good.
Akaunti yangu kama ndio hivyo nilivyowatajia Instagram, Ray Kajala.
Ray cute.
Ukishaandika Ray Kajala, Ray. Kama unataka kuandika Rayvanny lakini hauandiki Rayvanny, Ray Kajala.
Okay. Okay. Baba mkwe.
Nawapenda sana. Baba mkwe tena.
Si mkwe kwa maneno Paula.
Kivumbi.
Okay, neno la mwisho kwa wale mashabiki zao hapo ambao damu damu wale natamani kila siku, huyu Ray Kajala mi kwake sipindui, natamani kila siku nione kazi zake mpya.
Jamani, kwa watu kama hao nadhani mnaniangalia au mnanitazama.
Eh.
Nawapenda sana, yani sana. Nyinyi ndio mnaofanya mpaka ninafika hapa nilipo.
Na unatumia mtandao mmoja tu Instagram au wanakupata sehemu nyingine?
Instagram, TikTok, Ray Cute.
Ray Kajala, Ray Cute.
And TikTok ukiandika Ray Cute 39, Ray Cute 39 underscore, yani Ray Cute underscore 39.
Okay. Wanakupata.
Mnanipata hapo mimi.